This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Katika kitabu cha Isaiah ya kwamba Isaiah 50 na mstari wa 11, look all you who kindle a fire, who surrounds yourself with sparks, walk in the light of your fire and of the sparks you have kindled. This is what you will have from my hand. You will lie down in torment. Isaiah 50 and mstari wa 11. Inasema Kiswahili, tazama ninyi nyote mwashao moto, mjifungiao hiyo mienge, enendeni katika mwali wa moto wenu. Katikati ya mienge mlioiwasha, enendeni. Hiyo ndio amri ambayo Mungu ametupea. Nataka kuifuatiliza kusoma katika kitabu cha Judges. Nataka kuamini ya kwamba neno ambalo nitalizungumza lina nguvu ya Mungu na ni Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu sisi ndio foxes wa Mungu. Mtu anisaidie kusema hivyo. Sisi ndio mbweha wa Mungu. Sikusikia good amen. Na sikusikia watu wakisema kwa nguvu sana. Nimesema ninaamini ya kwamba sisi ndio mbweha. Sisi ndio mbweha. Sisi ndio mbweha. Sasa kuna mtu wa Mungu ambaye anaitwa Samson katika Judges 15 mstari wa 4. Sasa huyu mtu wa Mungu aliitwa na Mungu wakati ambapo Waisraeli walikuwa wamesumbuliwa sana na Wafilisti. Na Biblia inatuonyesha mateso ambao Waisraeli walipitia mikononi mwa hawa Wafilisti. Wakati huo Waisraeli hawakuwa na mfalme. Kwa hivyo Mungu alikuwa anainua majemadari wa majira, majemadari wa majira, tukijua kwamba mwishowe Yesu aliinua jemadari wa milele anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Na huyo ndio ambaye ametuita, na huyo ndio ambaye ametupea majukumu ya kiroho ambayo tuko nayo. Lakini wakati ule Mungu alikuwa anainua majemadari wa majira kama vile aliinua Samson na akainua wengine kama Debora. Na Samson alipoitwa, yeye alikuwa ni kijana, na hiyo ilikuwa ni shida kiasi, kwa sababu alishindwa kujiendelesha katika ujana huo. Na hapa kuna habari ya siku moja Wafilisti wakamdanganya mpenzi wake, wakampeana kwa mtu mwingine. Alipokuja akakasirika na akaenda akashika mbweha 300. Akashika mbweha 300. Na Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 4, Samson akaenda akakamata mbweha 300. Kisha akatoa mienge ya moto, akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia mwenge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuwasha moto ule mienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. Haleluya! Kwa sababu miti ya mizeituni, olives, ilikuwa imepandwa kama vile mnaona miti ya kahawa, lakini ni pana kidogo. Alafu katikati ndio wamepanda ngano. Na sasa Wafilisti ngano zingine walikuwa wamevuna inawekwa matuta, okay? Inawekwa heaps ili wakuje wachukue waweze kuipepeta. Kwa hivyo kuna ingine ambayo ilikuwa katika hizo heaps, na unajua ngano inapovunwa Imekauka, matawi imekauka. Sasa huyu Samson aliposhika hawa mbweha 300 akajua nitalipisha kisasi. Akawafunga mikia miwili miwili. Alafu akachukua mienge ya moto akafunganisha na mikia yao, akawawachilia. You can imagine mbweha 300 wamewachiliwa na wanawaka moto, bongo yao inaharibika kabisa. Wanakimbizana ili huyu you know what I mean, wawachane, inakataa kuwachana. Kama ni Samson alifunga, hakuna iliwachana. Mnajua nguvu ya Samson. Alifunga na kamba. Mnajua alikuwa anafunga na nyororo na kata. Just imagine anafunga vile alifunga hizo mbweha, hakuna ingejitoa. Sasa hii inavuruta hii huko, inavuruta hii huko. Ikipita katikati ya mizeituni, katikati ya shamba hilo la ngano, hiyo ngano inawaka. Ikifika pale pengine barabara hiyo ingine inachoma hiyo ingine. Within no time hasara kubwa ikapatikana, sababu katika makonde yote ya Wafilisti kulikuwa na moto mkubwa unaungua. Destruction kubwa ikapatikana. Hakuna, nafikiria hakuna ngano ilibakia. Can you imagine season mzima imeharibiwa na moto. Imeharibiwa na moto. Na leo nataka kuwaletea ujumbe huu ambao Mungu ameweka ndani yangu, ya kwamba majira haya tuliyo nayo, Mungu anatafuta watu watakaokuwa kama hizo mbweha, ambaye anaweza kuwasha moto wake. Haleluya. Ili wanapopita katika kazi ya Wafilisti, Wafilisti ni mapepo. Wanapopita hapa duniani katikati ya kazi ya Wafilisti, wana destroy kazi ya Wafilisti. Kama unajua wewe unataka kuwa mmoja, inua mkono wako. Sema katika jina la Yesu, mimi nataka kuwa kama hizo mbweha, nipite katikati ya uharibifu wa shetani. Ni uharibu, ni uharibu in the name of Jesus. Hallelujah. I'm very excited wandugu na wadada, kwa sababu jukumu moja la huduma hii na mwili wa Kristo ni kudumisha moto wa madhabahu. Na kazi moja ya moto wa madhabahu ni kuharibu kila kazi ya ule muovu shetani. Kuna mtu mwingine aliitwa Gideon, akaambiwa na Mungu ainue madhabahu, abomoe madhabahu ya baba yake, ainue madhabahu ya Mungu. Alipoyainua akapata moto wa kwenda kuharibu wa Midiani, akapata neema ya kwenda na nguvu za Mungu. Haleluya. Akapata nguvu za kwenda kuharibu maadui kutoka katika madhabahu, akapata moto. Nami ninaamini wa ndugu na wadada, Mungu amekuleta leo hapa Mizpah katika madhabahu haya yenye moto, ili ya kwamba ndugu na dada, maisha yako yaanze kuungua na moto wa kiroho katika jina la Yesu. Maisha yako yaanze kuungua. Mtu aseme abeta amen. Maisha yako yaanze kuungua na moto wa kiroho. Haleluya. Wandugu na wadada, mbweha bila moto hakuna kazi inafanya. Ni kama umbwa ambaye habweki. Biblia inasema kama umbwa bubu. Katika kitabu cha Isaya inasema kuna umbwa bubu. Umbwa bubu hawezi kukusaidia. Ni kama umbwa kilema hawezi kimbia, kripo hawezi kimbia. Mungu anataka sisi ambao ametuokoa akatupa neema ya kuwa na nguvu za kiroho. Haleluya. Tukaweza kusimama, tukaweza kunena, tukaweza kutangaza, tukaweza kupiga magoti, tukaweza kuacha kazi zetu, tukakuja kwenye madhabahu ili tupokee neema hii ya moto. Mapenzi ya Mungu ni kila mmoja wetu atoke kwenye madhabahu akiwa na moto wa Mungu. Huu moto ambao ninaongea, wa ndugu na wadada, ndio udhihirisha Presence ya Mungu ndio hudhihirisha kwamba Mungu yuko pamoja na watu wake. Ndio ambaye hudhihirisha, wandugu na wadada, ya kwamba watu si kujiita wamejiita, ni kuitwa wameitwa. Huu moto wa ndugu na wadada ndio ambao hudhihirisha ya kwamba ushuhuda tunaotoa wa Yesu Kristo si ushuhuda wa kujitungia, lakini ni ushuhuda unao ukweli wake, na ukweli wake unaweza kujitangaza. Haleluya. Moto huu ambao ninazungumzia, wa ndugu na wadada, ndio ishara ya Mungu hapa duniani ya kwamba kazi zote za ule mwovu shetani haziwezi kusimama. Haleluya. Nimesema ya kwamba moto huu ambao ninazungumza, wa ndugu na wadada, ni ishara ya kuprove ya kwamba kazi ya shetani haijalishi ameifanyia kazi miaka ngapi. Can you imagine? Wafilisti walilima shamba wakachoka, wakapanda wakachoka, ikawa cost mbolea na mbegu, lakini ni kama Mungu hakujali, hakuwahurumia. Wakakuja wakapiga dawa ngano. Wale watu wanajua mambo ya ngano, wakapiga ngano dawa, ikawa cost a lot of money. Saa ile tu wanataka kuvuna, wamevuna, iko tayari waweke kwa store. Mungu anakuja bila huruma, anachoma yote kupitia Samson. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya na watu wale wamejitolea kwake, wamekata kauli kutumiwa na Mungu, watu ambao wenye shauku ya kuungua moto wa kiroho, watu ambao wanaona matendo ya shetani wanakula mori, watu ambao wanaona matendo ya shetani wanalia machozi, wanakuja Mizpah, wanapiga magoti, wanamlilia Bwana. Watu ambao wako tayari kwenda hasara ili Mungu afaidike katika ufalme wake. Watu ambao wako tayari kujitolea, wandugu na wadada, masaa yao na masiku yao. Watu ambao wamechukua ya kwamba mwili wao na maisha ya dunia ni bure, ni kama nguo kuukuu, kama vile Daudi alisema nitaitupa chini kama nguo kuukuu. Asema nitatupa hofu chini kama nguo kuukuu. Hawa watu wamechukua yale mambo yaonekanaga kama ni faida, wakawa kama Paulo, wakasema ni kama takataka. Hapa hapatikani watu wa starehe, hapapatikani watu ambao hawana zili ya Mungu, hapatakikani watu ambao ni wakulalisha bongo. Inatakikana watu wenye zili ya Mungu, watu ambao wanaungua ungua mioyo yao, watu ambao wanaona kazi ya shetani wanatoa machozi. Haleluya. Najua wewe unaliaga sasa hivi unafanya maombi, lakini unataka uone kazi ya shetani, unalia, unalilia Mungu, unamwambia Bwana utajidhihirisha wakati gani? Bwana utajionyeshana namna gani? Ni mpaka lini mapepo yatajitawala hii dunia? Leo ninaomba shusha moto kama ulishuka siku ya Elijah. Bwana leo in the mighty name of Jesus, shusha moto. Watu ambao wanasema sitakula na sitakunywa mpaka moto wa Bwana ushuke. Watu wanaosimama kama Elijah, wakiwa na mori kama ya Elijah, wakiwa na roho kama ya Elijah, wanasema leo katika jina la Yesu sitakula na sitakunywa mpaka nione moto wa Bwana. Haleluya, haleluya. Naomba katika jina la Yesu kupatikane katika congregation hii leo, kupatikane katika congregation hii usiku wa leo, kupatikane katika congregation hii. Kama uko hapo, simama katika jina la Yesu. Lilia Bwana, mwambie Bwana, oh Bwana, shusha moto wako, shusha moto wako. Miaka mingi shetani ameringa, amejidai nyumba ya baba yangu kwa ulevi na uharibifu. Shetani ameringa, shetani amejidai na kuharibu dada zangu na kuharibu ndugu zangu. Shetani ameringa na kuharibu watoto wangu. Leo in the mighty name of Jesus, naomba Bwana Wewe uliyeshusha moto katika wakati wa Elijah, shusha moto wako leo. Moto wako unachoma hapa, unachoma mbali. Walio manyumbani, waliolala leo, waanze kutikiswa na huo moto, waanze kulilia dhambi zao, waanze kulilia dhambi zao, waanze kulilia dhambi zao. Oh Baba, wacha matisho yako yawafikie, wacha matisho yako yawafikie. In the mighty name of Jesus. Leo tunaomba matisho ya Bwana yashuke, yashuke, yawatikise. Matisho ya Bwana yashuke nyumbani, yashuke kwa dada yako, yashuke kwa baba yako, yashuke kwa mama yako ambaye amenaswa na shetani miaka yote. Leo tunasema moto ushuke hiyo nyumba yenu, ushuke. Rapakaraba, is somebody there? Help me to pray. Help me to pray. Hata kama uko nyumbani, help me to pray. Today is your night of miracle. We release the fire of the altar in the mighty name of Jesus. We release the fire of the altar in the mighty name of Jesus. We release the fire of the altar. Rapaka robo sharaba. Let it be. Oh, let it be. Oh, let it be. Let it be. Let it be. Wasilale leo kwa amani. Oh, wasilale leo. Wasilale leo. Miali ya moto, mioto kutoka madhabahu haya ishuke, iwashukie leo, waokoke leo, waokoke leo, waokoke leo, waokoke. Oh, usisikirie shetani huruma, usisikirie shetani huruma. Leo hakuna huruma kwa mapepo, tunayang'oa leo. Tunasema moto wa Bwana utawachoma, utawachoma, utawachoma. Repeka robo, repeka raba, repelebe. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Leo Bwana anatenda hata kwa nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya tunatangaza moto, tunatangaza moto, tunatangaza moto kwa wale wote waharibifu wa ekonomi ya Kenya, wezi na wakora wa ekonomi ya Kenya, wanaofanya watu kufa mahospitali, wanaowafanya watu kufa barabarani sababu waliiba pesa ya barabara, waliiba pesa ya hospitali. Leo tuna declare vita kama Samson, tuna declare vita. Vita hii ni ya moto, mutachomeka, watachomeka. Tunawaambia dawa yao ni watubu, watubu. Wasipotubu Bwana anawamaliza, anawamaliza, anawamaliza. Wale ambao wanatumiwa shetani na shetani kuiba rasilimali za nchi hii, wale wanatumiwa na shetani kuharibu ekonomi ya nchi hii, wale wanatumiwa na shetani kuharibu siasa ya nchi hii, wale wanapanga vibaya juu ya serikali hii. Leo ninasema kama uko pamoja na mimi, tuko na roho ya Samson, tunasema moto, moto wa Bwana, moto wa Mungu, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke. Oh, leo hawatatulia, hawatatulia, hawatatulia. Oh, raba shelemeleme antolobo shalamalama selemeleme. Raparaba shelemeleme. Raparaba shelemeleme. Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa yanatendeka kwa maombi kutoka Mizpah. In the name of Jesus, ninaamini tutaanza kusikia ushuhuda. Kuna mtu ameungua, kuna mtu ameungua, dada yako ameungua, mtoto wako ameungua. Leo tutasikia walitubu dhambi akiwa peke yake. Wale wametoroka nyumbani watarudi nyumbani, watarudi nyumbani, watarudi nyumbani. Moto utawachoma, Moto utawachoma. Moto utawachoma. Moto utawachoma. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Tukae chini, mambo mawili matatu nataka kusema. Umewaka. Huu ni moto wa ukweli. Elijah alipouitisha ulikuja. Hata sisi hapa Mizpah utawaka.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.